Shambani mwa Johnson Swalehe ambaye anaendeleza kilimo biashara, kilimo cha Biringanya au kipenda eggplant, na huu hapa anaelezea jinsi ya kuendeleza kilimo hiki na changamoto anazopata anapoendeleza kilimo hiki pamoja na soko. Swalehe, mkulima wa Biringanya, anasema huanzia pale unapoangua mbegu kuwa miche na kuipanda katika sehemu ya shamba baada ya mwezi mmoja hivi, alafu unailea kwa muda wa miezi 2 ndiposa huanze kuona zao lake.
Mi naitwa Johnston Swale Abdalla kutoka hapa Mikuyu. Mi nalimanga eggplant na tulikuwa tumepanda hati quarter acre na tunashika kila tukianza kuipanda kwanza tunatengeneza nurseries, tunaziweka. Sasa zikimaliza around one month tunatoa, tuna transfer, tunapanda. Saa tukianza the one month tunalipalilia, tunalima, tunaweka fertilizer, tunapiga dawa. Saa for 2 months zinaanza sasa kuzaa.
Mmea huu hupatwa na shida ya magonjwa na linalosababishwa haswa na mdudu, na Swalehe anaeleza kuna dawa la kukomesha hili.
Hapo unaweza patana na tunaitanga red spider, hiyo unapiga dawa ya Isacov, unapiga dawa ya reds. Sasa una na thrips unaipata tu kwa hizi manini, na hiyo inakuharibia hizi mimea kabla ujikaze, unapata imekuharibia. So, inakushinda, unang'oa hizi manini, unapelekea mtu wa agrovet, unamuuliza hii shida ni nini, anakueleza dawa yenye ni mzuri, unaweza kuja kupiga ndio upate mazao mazuri.
Ili kuzidisha zao la mmea huu, mkulima anashauriwa kupogoa majani ya mmea huu kwa kadri unapoupogoa ndivyo uzaa.
Uko na advantage ya kutoa hizi manini, ndio sasa ikizaa izae hapa juu, na upate hizi zile zimekuwa ziko ready zisikomae. Saa ndio unatoa hizi zimekunjana matawi yake ndio izae mzuri. Sasa
Zao la mmea huu huvunwa kwa zaidi ya miezi 3, Swalehe akiwa amevuna zaidi ya gunia 10 wiki chache zilizopita, na anauza Biringanya hizi kwa bei ya 3.20 au 4.20 kwa bei ya dharura.
Kama hii size unauza tatu na mbao, unauza unapata pesa. Ukipeleka soko, ukipatana na mtu wa soko unauzia wholesale, unaweza mwekea nne kwa mbao, unapata pesa kwa ngunia moja, unaweza pata shilingi kaa 600, 700, inategemea venye hiyo soko iko na hizi Biringanya.
Faida anayoipata katika kilimo hiki imempa motisha ya kuendelea na kilimo hiki, kwani anajimudu kimaisha na anatoa changamoto kwa wenyeji kuzamia kilimo hiki.
Nao niko na watoto wawili na nalishanga na hizi vitu, nauza soko, nanunua kile niko nacho. Saa hata ukienda kwa boma unapata niko na ng'ombe tatu, mbuzi tano, na hizo nimenunua na hizi vitu. Na hii ni faida tu kwa vijana wale hawana kazi, badala washindie kwenda kutafuta kazi, kijana ajiamue yeye maisha, anaweza anza hapa chini.
Quinton Musyoka, Undugu TV.